Iran inatishia kulenga na kushambulia kampuni za teknolojia za Marekani ikitoa tahadhari mapema hii leo. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limetishia kulenga kampuni za teknolojia za Marekani zinazofanya kazi katika eneo hilo na kuwahimiza wafanyakazi na watu wanaoishi karibu na kampuni hizo kuhama mara moja. Kwa kuwa sehemu kubwa ni kufuatilia maeneo ya kigaidi kama kampuni za Marekani za ICT na AI, ilisema katika taarifa iliyosambazwa na shirika la habari la Iran la Tasnim. IRGC ilisema zaidi ya kampuni 15 zitakuwa sehemu ya malengo ikiwemo Boeing, Tesla, Meta, Google na Apple kuanzia majira ya saa 8 za mchana. Katika mashambulizi yaliyofanyika muda mchache uliopita, Iran yalaani Israel kwa kulenga na kushambulia kampuni za dawa. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amelaani Israel kwa kufanya mashambulizi dhidi ya kampuni za dawa nchini humo. Katika chapisho lake ambalo amelitoa katika mtandao wa X, amesema kwamba wahalifu wa vita nchini Israel sasa wanashambulia kampuni za dawa kwa uwazi na bila aibu. Nia zao ni wazi, Araghchi alisema katika chapisho lake. Pia alitoa onyo kwa Israel huku akisema kwamba wamekosea kwa kufikiri wanashughulika na raia wa Kipalestina wasio na kinga. Majeshi yetu yenye nguvu yatawadhibu vikali wavamizi hao. Jeshi la Israel linasema limefanya zaidi ya mashambulizi 230 dhidi ya Iran katika masaa 24 yaliyopita. Jeshi la Israel linasema limefanya zaidi ya mashambulizi 230 kote nchini Iran katika masaa 24 yaliyopita, ambapo lilitaja kama kampeni ya kimfumo ya kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Iran. Iran imerudia kusema kuwa Israel na Marekani zimekuwa zikilenga miundombinu ya raia, na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema Jumanne kwamba kampuni za dawa pia zilishambuliwa masaa
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Mpendwa, karibu tena siku ya leo, siku nyingine tunapokwenda kupata tafakari ya neno la Mungu ili tuzidi kujikabidhi mikononi mwa Mungu katika wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo jisikie mahali unapopapenda, sehemu ambako unapata maneno ya uzima. Leo tunakwenda kupata somo zuri baada ya kuangalia somo lililopita, tukaona kwamba kuna maandalizi makubwa mengi ambayo yanafanyika kwa ajili ya kumsimika Papa kwa mara ya pili, na haya yote tulijifunza kwamba Yesu alitabiri kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu na yalitokea kama Yesu alivyosema. Na tukaona kwamba Yesu aliwaambia kwamba watakapoona tu chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Tunaona yalitokea jinsi vile vile alivyotabiri, na tukapewa onyo hata sisi wenyewe katika siku hizi za mwisho. Kwa hiyo tukabakisha sehemu ya namna gani tutakavyozingirwa, dunia hii namna gani itakavyozingirwa, kwa sababu Yesu nabii wa Mungu alituambia kwamba kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu, yaliyotendeka katika mji wa Yerusalemu ni onyo. Kwa nini? Kwa wakazi wa dunia. Ni onyo kwako, ni onyo kwangu. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia namna gani tunaweza tukaepuka, namna gani tunaweza tukaepuka kuzingirwa. Dunia itazingirwa, yale yaliyotendeka Yerusalemu yatatendeka, lakini namna gani tunaweza tukaokoka katika maangamizo haya? Kwa hiyo ndio tunakwenda kuangalia kwa undani zaidi, lakini pia tutaangalia tuna mambo pia mengine yatakayozidi kutuamsha. Lengo ni kuamka, lengo ni kuamka. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu, Mungu atusaidie. Tunaishi katika wakati wa mwisho. Mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa hujasubscribe katika channel hii, basi usikose, unaweza ukasubscribe ili mahubiri yanapokuwa yanatolewa yaweze kukufikia mapema, yaweze kukufikia mapema ili uzidi kupata jumbe mbalimbali katika wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kuendelea kujifunza hizi habari za Mungu. Kwa hiyo kabla ya kuanza somo hili, tafadhali kama una nafasi hapo ulipo, unaweza ukapiga magoti au ukasimama au ukainamisha kichwa kama una nafasi. Lakini pia kama itakuwa bora zaidi ukapiga magoti Basi pia ni jambo jema. Mimi huku kwa kuwa nina nafasi ya kupiga magoti, nitapiga magoti ili tuweze kumkaribisha Roho wa Mungu katika majifunzo haya. Basi karibu mpendwa. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu umeruhusu siku nyingine hii sisi watoto wako tuweze kusikia neno lako. Tunaomba utusaidie tuweze kuelewa. Tunaomba unisaidie mimi ambaye nitasimama na kuzungumza maneno haya. Yesu, nitumie neno lako, maneno ambayo yatatoka katika kinywa chako, pitisha katika kinywa changu, ili Yesu watu wako waweze kusikia kile unachokisema. Nisaidie na mimi haya ninayoyasema niweze kuyaishi na kuyatenda. Nisaidie, wasaidie na wenzangu watakaosikia waweze kuyaishi. Yesu, tupatie mioyo yenye nyama, tusaidie kujiandaa katika wakati huu ulio mbele yetu. Yesu, tunaomba utusaidie, kwani hatuwezi kushinda kwa nguvu zetu. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Naam, Yesu alitabiri juu ya kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu. Alitabiri, tunaona katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 na lile fungu la kwanza hadi lile fungu la tatu. Na wanafunzi wa Yesu walikwenda kumwonyesha Yesu majengo ya hekalu, kama vile Yesu hajawahi kuona lile au lile hekalu. Lakini Yesu yeye akiwa anaonyeshwa yale majengo, yeye alikuwa mawazo yake, fikra zake, maono yake yalikuwa mbali kabisa na nani? Na wale wanafunzi. Pia tusome kitabu cha Mathayo 24 fungu la kwanza hadi lile fungu la tatu. Neno la Bwana linasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Fungu la tatu anasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa wanafunzi wale walitamani kujua dalili ya kuja kwake, lakini pia dalili ya mwisho wa dunia. Na haya yote waliyauliza kwa sababu Yesu aliwasemea jambo ambalo liliwashangaza. Jambo gani? Kwamba aliwaambia kwamba jengo lile, hekalu lile, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na hatimaye baada ya kuambiwa hivyo wakapata mshtuko, na baada ya huo mshtuko naamini walikaa pembeni wakaenda kuulizana, hivi ni inakuwaje kwaje? Haya mambo yanakuwaje kwaje? Kwa baadaye tunaona wanamfuata Yesu faragha, na wanapomfuata Yesu faragha, Yesu anawaambia, fungu la 5 anawaambia, fungu la 4 anasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hiyo Yesu kwa baada ya kuulizwa, jibu lake la kwanza kabisa anawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye. Rafiki yangu, hata wewe unayesikia, unayeangalia hubiri hili, wewe unayetazama, kuwa makini nisikudanganye. Kuwa makini nisikudanganye. Unatakiwa uwe na Biblia yako, uwe unachunguza, uwe na vitabu. Kama una kitabu cha Roho Nabii, vitabu vya Roho Nabii kama hiki, chunguza, tutavitaja. Uhakiki kile ambacho tunachokisema, je, ni kweli au ni uongo? Sio unaambiwa ambiwa tu na wewe unakubali. Ni lazima uhakiki. Je, huyu mwinjilisti, huyu mchungaji, huyu nani anachokisema ni kweli?
Kama ni kweli fuata, kama ni uongo achana naye, muombee au mpigie simu, mwambie rafiki yangu pale ulikuwa umekosea, ulikuwa umekosea. Kwa Yesu kwenye fungu la 15 akawaambia jambo ambalo watakapoliona watakuwa wamegundua kwamba huo mji wa Yerusalemu unakaribia kuangamizwa, unakaribia kuangamizwa. Kwenye fungu la 15 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Fungu la 16, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato, ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato, wala siku ya Sabato. Kwa Yesu alikuwa amewaonya kwamba watakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. Akawaambia, mtakapoona hivyo, aliye juu ya dari asishuke kuchukua vyombo vyake wapi? Ndani, apite pite juu huko huko, yani watakapoona chukizo la uharibifu limezingira ule mji, watakapoliona limesimama katika patakatifu, waharakishe, wasikawie, waondoke haraka, waondoke haraka. Na ndio maana tunaona unabii huu ulitimia katika mwaka 66. Ule mji ulizingirwa kwa mara ya kwanza, na ulipozingirwa tunaona Wakristo wakakumbuka kwamba Yesu alisema tutakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. Wakagundua, wakajua, wakakumbuka kwamba Yesu alishasema. Kwa hiyo wakawa wanatafuta njia gani watoroke, njia gani wakimbilie. Tunaona kwamba geti la mashariki la ule mji ambao ulikuwa ni mzito kweli kweli, geti zito ambalo lilikuwa linasukumwa, linafunguliwa kwa watu wasiopungua au wasiopungua watu 20, mbavu za kutosha. Tena wanafungua kwa shida, wanafungua kwa shida. Lile geti lilifunguliwa kwa namna ya ajabu na watu wakatoka, wakafanyaje? Wakatoka. Lakini pia kabla ya ule mji kuzingirwa, tunaona Mungu alitoa ishara mbalimbali. Kuna kichaa alikuja akahubiri, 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 akahubiri watu ili washtuke nini kinaujia mji wa Yerusalemu. Lakini pia licha ya hapo, Mungu alitoa ishara juu ya nini? Juu ya hekalu, juu ya hekalu, lakini pia na juu angani. Tunaona magari ya vita na wapanda farasi wakiwa mchoro nini? Magari ya vita yalionekana juu angani, yalionekana juu angani, kuonyesha kwamba kulikuwa kuna jambo ambalo lilikuwa linakuja kutokea ambalo si la kawaida. Lakini licha ya hapo, makuhani wakiwa katika huduma zao walikuwa wanasikia kelele za ajabu, kelele zikisema ondokeni hapa, tutoke, tutoke, tutoke haraka. Lakini wao hawakuzielewa zile kelele, waliona ni mambo ya kawaida, mambo ya kawaida. Lakini tunaona kwamba kwa maonyo yote ambayo Mungu alikuwa amepeleka kwa taifa la Israeli juu ya kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu, na walivyozidi kushupaza shingo, Mungu aliondoa ulinzi wake. Mungu aliondoa